Killing people or that is attacking people. And when you give ridiculous theories like that, kwani which planet did we come from? A planet where people are idiots. Where you tell us that somebody went and put himself in a cell and then died. Honestly, first, why are you arresting somebody so that we have to answer these questions? Why are you arresting a young man for views? I wish you could arrest somebody that they stole or that they were highway robbers or something more, more serious. But that somebody, and there are so many cases of domestic violence, women being found that have been killed all over. Why are you not arresting those people? Hii social media, hii nonsense hii. Ndio unachukua mtu ati unaua ati because of social media. Really, we must learn to be tolerant. We are different generations. Some of these young people will tell us things you never imagine you'd hear in your life. Big deal, just block. It's that simple.
My goodness, guys, there is this trending story ya Albert Ojwang. Guys, it's a very very heartbreaking one. Jehovah, guys, hii Kenya yetu tuko wapi? 'Cause you know guys, mimi I have shed tears ya watu wenye hawana huruma. Yani Kenya imekuwa mahali pabaya such that yani serikali yetu, askari wetu kazi yao ni kushika watu na kuua, eh? Na hakuna kitu mtafanya. Guys, it's so so heartbreaking. So Albert, watu wangu, inasemekana kuwa Albert, he's a blogger na he's still a teacher, a father. He was a father to 1 year old, okay, girl. Yani alikuwa na mtoto wa mwezi mmoja. And Albert alikuwa amekaa pale kwao nyumbani wakiwa na mamake na babake, and all of a sudden polisi wakatokezea, na venye walitokezea pale, walikuwa wameenda na pikipiki, walikuwa watu sita na walikuwa wamebebwa na pikipiki tatu. So venye walifika pale nyumbani, that is in Homa Bay, wakamwambia babake Albert kuwa wamemkujia Albert 'cause alitweet kwa mtandao wa X na akamtukana Eliud Langat, huyo ni mkubwa wa polisi, na venye alimtukana, ikabidi sasa ashikwe ndio aende akahukumiwe. So babake hangekataa 'cause sasa wakishaenda pale na wamejitambulisha, angefanya nini? Ni kukubali tu. So akawaacha, wakaenda wakamwambia kuwa wanaenda Nairobi, kwa hivyo wamfuate baba ya this guy amfuate mpaka Nairobi, and that's what that man did. Okay, akafuata mtoto wake. So kufika Nairobi, anasema kuwa alifika Nairobi saa 10 ya usiku 'cause wale watu walikuwa wametoka kule masaa ya lunch kabla wazunguke hapa na pale, ikakuwa sasa inaenda kuingia jioni. So akaambiwa kuwa afuate mtoto wake Nairobi. So alienda nyumbani and akajitayarisha na akatoka. Around saa 3 anasema kuwa aliongea na Albert. Okay? Venye aliongea na Albert, Albert akamwambia amepelekwa Central, Nairobi Central Police. Okay? Venye sasa alifika saa 10 ya usiku, na yeye mwenyewe anasema kuwa si mtu mwenye anajua sana Nairobi. So alifika usiku akagoja at least kukuche ndio akaenda pale Central. Venye alifika pale wakakuwa like wanampeleka hivi wanampeleka vile, kumbe mtoto wake alikuwa ashakufa. Okay? Only kufika saa 4 anaitwa and anapewa the heartbreaking news ya mtoto wake. My dear guys, huyu mzee amesema kuwa hakuwa na hana, si ati hakuwa hana mtoto mwingine, ule ndio tu mtoto wa pekee mwenye ako naye. Hana mtoto wa msichana, hana mtoto mwingine wa mvulana, alikuwa tu mwana wa mumwe, yani hakuwa na mtoto mwingine, ni ule tu peke yake kijana. So wakampatia the breaking news kumwambia mtoto wake ati alijigongesha kwa ukuta. Guys, I hope mnashika hapo. Alijigongesha kwa ukuta huko Central, mahali alikuwa amewekwa kwa cell mpaka mpaka akakufa. Guys, nani huwa anaweza jigongesha kwa ukuta mpaka akufe? Hata mwenda wazimu, my friend, haezi hiyo, haezi. Imagine mtu anajigongesha na akijigongesha hivyo kwa ukuta, walikuwa wanafanya nini? Wao walikuwa wanafanya nini? So guys, that is a very very heartbreaking news kuona ati askari wanashika mtu wanamtoa all the way from Nairobi, from Homa Bay to Nairobi, okay, only kwenda kuuliwa akiwa in police custody. Yani hii ni kitu yenye it's very very traumatizing. Yani hii ni kitu yenye sijui Ruto anasema nini, I don't know, but nimesikia Millie Odhiambo akisema kuwa alimpigia president na akamuuliza kama yeye mwenyewe anaweza kuwa anajua haya maneno, lakini president akasema kuwa yeye hakuna kitu anajua. But huyo mkubwa wa polisi, kama ile tweet aliiona, guys, watu ni watu huwa wanaongea kwa mtandao, people ile talk now and then. Watu wameongea mambo magapi ya kuhusu president? Watu wameongea mambo magapi hata kunihusu na kuhusu mtu mwingine. Kama ungesikia mtu tu anakutukana ama anakuongelesha vibaya, unaamka unamuua. Ha? Sasa hii Kenya ingebaki na mtu? Hakuna mtu angebaki. So guys, tweet yenyewe ati ilikuwa inasema hivi ati huyu mkubwa wa polisi huwa anachukua billions of money each and every week zenye anaokota kwa hongo. Okay? My friend, hongo kwani zimeanza kukuliwa saa hizi? Hongo zimeanza kukuliwa saa hizi? Hongo zimekuwa zikikuliwa enzi na enzi, enzi na enzi, na hazitaacha saa hizi. Kila nakwambia, kila barabara ukipita hii Kenya, hata mimi kama watanikujia wanikujie, cause I don't fear to die. Kila barabara ukipita lazima askari achukue hongo. Ni pesa gani hiyo wanakuanga wameabiana? Cause I don't think like ile ni pesa yenye inakuanga agreed, like kila nini ikipita inatoa zile pesa. Ni hongo wanakuanga wamechukua, and hongo imekuwa ikichukuliwa not only in police nini, mpaka hizi sekta zingine unapata watu wanachukua hongo kabisa, mpaka kwa mahospitali, mpaka walimu, mpaka wapi, yani wanachukua hongo. So hatuwezi kaa hapa tuseme ama tufanye ati like polisi ni wataka. Na let me tell you guys, kwa hii Kenya mzima hakuna sekta inachukua hongo kama polisi. Polisi ndio wanachukua zile hongo mingi sana hii Kenya yetu, and that is the naked truth. Guys, mbona mtu auliwe kuongea ukweli? It was not just a tweet, eh? Ni ukweli, ukweli wa mambo. Hongo zinakuliwa kila kila wakati, mbona sasa akauliwa na hongo huwa zinakuliwa? Kitu kidogo, kitu kidogo. Hii Kenya yetu ni lazima kila mahali ukienda lazima kitu kidogo, eh? Wanasemanga sia maitho za macho. That is our Kenya. Lakini guys, acheni niwaambie mi kitu yenye imeniuma ndio mzee kumuona akiongea, akiwalai huo babake Albert ako na uchungu. Let me tell you guys, hakuna kitu yenye inakuanga uchungu kwa hii dunia kama kupoteza mtoto. Yaani nimesikia tu uchungu pale anasema kuwa yani mtoto ana mtoto mwingine ni huyo tu peke yake. Yani anajaribu tu kuflashback ama kufikiria saa hizi, akaambia bibi yake nataka tuzae mtoto, watamlea aje, eh? Na huyo mtoto hata kabla akufe atakuwa amemuona akigrow. Yani amekaa hapo anajiuliza hivyo. The old man, yani nimemwangalia tu nikamhurumia. Mungu wangu tu tuhurumie hii Kenya yetu. Hii Kenya yetu tunaisha, ha? Hii Kenya yetu sasa si mahali pazuri tena. Mungu tu tuhurumie, tuhurumie. Cause I think this government have become something else for sure. Sisi ni sisi tunakaa hapa, ha? We are Kenyans. Lakini sisi kama Kenyans hakuna, yani hatutakiwi tuongee, yani tunataka tukae tunyamaze, wengine wakuwe wanatunyanyasa as we don't have rights. Okay, hii Kenya ni yetu pia, wao wanauana ni yao, na sisi tunauliwa ni yetu. So we have to talk. Yani inauma, inauma sana guys, it's so sad.